Wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Asili TV, leo hii imemtembelea ndugu wetu hapa au dada yetu ambaye najishirikisha kwenye masuala ya sanaa. Wenu ni Salum Misiro alimaarufu Misiro. Nimekuja kutembea kwa dada yetu hapa ambaye ni msanii mkubwa katika swala la sanaa kwa kuchanganua mawili matatu juu ya kasi yake ya sanaa. Karibu dada yetu, watambulishe wapenzi watazamaji, naitwa nani na nafanya nini katika hii kasi yetu?
Asanteni sana. Kwa majina naitwa PRISCA HAMIS. Nashukuru leo mmenitembelea Asili TV, tunawapenda sana. Kiufupi nimeshirikishwa kwenye tamthilia ya Mapenzi ya Kiza. Nimecheza kama Malkia. Pia nikacheza kwenye Kufuru ambayo ameitambulisha Shedafa.
Sawa, labda dada nani masema?
Dada Priska.
Prisika.
Au Pili.
Pili.
Yeah.
Naita di Pili. Sawa, Pili imecheza katika hiyo tamthilia. Labda ndani ya kucheza kwako kwenye hiyo tamthilia, vipi haja babaika babaika ama haja changamoto ambayo imekutana, anaweza akaambia wapenzi watazamaji, jamani, msenu mmecheza lakini mmekutana na kitu nzito. Vipi, hakuna changamoto ambayo imekukuta?
Changamoto zipo. Kwa sababu changamoto ya kwanza ni kwamba mnakutana watu tofauti, hamjazoeana, yani bado hamna ukaribu, lakini kiukweli Mungu amesaidia, tukaenda vizuri. Changamoto zipo tulipitia.
Sawa, katika kasi yako hii ambayo ya sanaa, ukiachana na Muina nini chaneli, vipi mmecheza na mtu mwingine mkubwa ambaye naendana na au na kasi hii?
Hapana, zaidi ya Muina, Pashambe, Shedafa na Kido ambao wanapenda kuita Jokeri.
Sawa, hao wote ambao mmesema ni wasanii mkubwa sana. Sasa katika kasi hii ambayo nafanya yeye katika kasi, wewe matarajio yako imekuwa nini?
Matarajio yangu ni kufika mbali na tuiendeleze sanaa.
Unashauri vipi hao ambao mabinti nyingi mmekaa mtaani tu?
Ninachowashauri waache kufanya tabia mbaya, maana sasa hivi kuna tabia nyingi zimezuka, watu wanajiuza ili wapate riziki. Wakati hata pia ukiingia kwenye sanaa unaweza ukapata riziki vile vile, japokuwa wanasema kwa kwamba yani unachelewa, lakini sio kuchelewa, ni unajitafutia ubadaye wako. Kwa hiyo ninachowashauri ya kwamba waje tuungane, tufanye tuite, yani tufanye kazi, tuende na usemi wa Mama Samia.
Kazi yaendelee.
Kazi iendelee.
Sasa katika kasi yako hii dada Pili, ulishawishiwa di ama we mwenyewe umeona di meamua au unakuwa kwenye damu?
Hapana, ni historia ndefu kidogo, lakini labda nielezee kwa ufupi.
Kwa ufupi.
Hii nilikuwa nayo, lakini sio kwamba ndo vile 100% kwa sababu huwa najishughulisha na kazi nyingine. Lakini hii ikatokea kama kuna siku nilikuwa nimempeleka dada yangu aende akafanye nani tamthilia, lakini ikatokea bahati pale ambako tumeenda yule mtu naye akaona kwa kwamba mimi ninacho kitu. Kwa hiyo yeye ndo akazidi kuniongezea chachu ya mimi kuipenda sanaa. Na ndo maana mpaka sasa hivi na mimi nikawa naipenda kutokana na huo muonekano.
Sawa, unamshukuru vipi huyo mtu ambaye amekuongezea chachu yako huko alipo naye atakiwa atambue?
Mimi ninachomshukuru namuombea Mungu na yeye ambariki, akue kisanaa.
Sawa, na wapenzi watazamaji, jamani, kama nilivyosema ni dada yetu Pili, tunaendelea kumhoji kuhusu masuala yake ya sanaa. Dada Pili, hivi kwa hao ambao waliokuwepo nyumbani au tuseme wasasi, ndugu, jamaa na marafiki. Kwanza nikigusia kwa wasasi, vipi wasasi wapo?
Wazazi wangu wapo.
Na wanatambua jinsi ya ujio wako ambaye umekuja huku?
Wanatambua pia. Ila ambaye anatambua sana sana ni mama, kwa sababu ndo muda mwingi sana nipo naye na ndo mshauri wangu wa kwanza ambaye huwa ananitia moyo kila hatua ninayopiga.
Sawa, katika masuala maana nilizungumzia kuhusu masuala ya location. Mnasema location kwenye kushoot, si ndio hivyo? Sawa, nazungumzia sasa masuala ya kambini. Vipi, hakuna kitu mbofu mbofu ambayo naendelea?
Kiufupi naweza kusema hakuna, naweza kusema zipo kwa sababu hakuna sehemu yoyote, hata dhahabu yenyewe lazima ipitishwe kwenye moto Ndio ikauzwe, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo hata kama changamoto zinakuwepo, lakini ndio hivyo, kwenye mafanikio lazima upitishwe sehemu ngumu.
Kwa hiyo ipo hivyo, nadhani utakuwa umenielewa.
Hapo nimeelewa sana. Kingine nauliza tena kwamba katika mtandao ya simu labda kwenye pia akaunti vipi, na akaunti imefungua ama dia na kwenda dia mradi ya kwende?
Ya, zipo nimezifungua.
Sasa mtu unakaa tayari anajua kwamba ile mtu ameujiwa. Sasa napataje ile mtu kuona? Sasa na hata aieleze hii ambayo nakutazama wewe. Anapataje wewe katika hiyo akaunti yako kama ni nini nini? Elezea hadi kwanza.
Kwa akaunti natumia mitandao mingi kidogo. Kuna TikTok huwa natumia Pretty P. Insta pia natumia Pretty Pretty P. Facebook natumia Pretty Pretty P.
Oyey, pre. Yay. Yeah, ila Mswahili wacha je. Metaja kitu msito mpaka anashindwa hadi kusema. Sawa, kwa hiyo nasema kwamba hiyo kama yote anapata anakuona.
Ananiona.
Sawa, wapenzi watazamaji wa Asili TV, kama ilivyosema dada yetu katika mtandao huko, kama namukuta basi asisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Kusabu nini?
Kusubscribe, kushare na kucomment.
Kusubscribe, si ndio hivyo?
Subscribe.
Sawa, basi anashukuru sana ndugu yangu, kama ilivyosema kwamba imetoka mbali imekuja kukutafuta ili kuoje ndugu yote ajue. Sasa hiyo mtu ambaye imetoka mbali kuja hapa kwa niaba yako, na sasa ninamjua, naitwa Hassan Ndunda. Inaiambiaje musee hiyo?
Mi nashukuru kwa sababu yani nimefurahia tu kwanza kuhusiana na hili, maana anatuweka karibu na watu kutujua zaidi.
Kabisa.
Kwao nimependa na namuombea Mungu azidi kufanikiwa zaidi.
Sawa. Kwa kusema hayo ndugu wangu wa Asili TV, mimi pia nitoe shukurani wenu Salumu Misiro alimaarufu Misiro. Kwa kusema hayo, chaneli ya Asili TV inapatikana mtandaoni. Pia napokutana mtandaoni, basi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Kwa kusema hayo nasema Asili TV, asili na halisi haipotei. Yobe, sati, mepatia.
Yeah.